Daraja kati ya serikali na wananchi. Ni wasihi viongozi kuhakikisha tunatumia ofisi za chama pia kuwasikiliza wananchi na kufikisha kero zao serikalini ili zipatiwe ufumbuzi. Ndugu viongozi na wana CCM wenzangu, kupitia mradi huu chama chetu kinaenda kufungua sura mpya ya makao makuu yake, na sote tunaweza kuwa sehemu ya kuifungua sura hiyo mpya. Pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi tunalolifanya leo hapa, leo tunafungua pia dirisha la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu, kwa hiari yao kuweza kuchangia ujenzi huu. Mmesikia gharama hapa ni bilioni 34 na mapesa kidogo juu. Sasa hizi tutazitoa kutokana na miradi yetu ya chama, lakini tutazitoa kutokana na michango ya wapenzi, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wale wanaojisikia, basi tunawakaribisha sana. Nitumie fursa hii vile vile kusema kuwa chama chetu kina miradi mingi ya ujenzi wa ofisi inayoendelea katika ngazi tofauti kote nchini kama nilivyosema, na hii ni fahari kwetu, na niwatie moyo wale wanaojenga ofisi hizo waendelee kusaidia kujenga ofisi hizo, kwa sababu chama ni alama zake, lakini pia kukiheshimisha. Ndugu viongozi na wana CCM, napohitimisha niseme kuwa tumepiga hatua kubwa sana kufikia hali hii. Niwaombe Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM msimamie zoezi hili kwa karibu ili likamilike kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo furaha kutamka, sababu nilishazindua jiwe, sasa natamka kwamba ujenzi wa jengo hili la ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma umeanza rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Haya, tuti tuendelee.